Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Kwale mjini. Kwale mjini kuna buda mmoja ahangaika akisubiri mpango wa kando amteme mme wake ndipo waoane. Yaani jamaa unangoja mtu aachane na mwenzake ndio muoane kabisa. Wameisha wote alafu ndio nangoja. Ilikuwaje? Naam, kabla nikujuze ilikuwaje, niruhusu nikujuze kwamba iwapo ndio mara yako ya kwanza ama umekuwepo na hujai subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Bwana akutende wema asubuhi ama siku hii ya leo. Naam, no click notification bell iko hapa chini. Niruhusu basi tuende moja kwa moja ili kwa kuwaje. Naam, Kwale mjini kuna polo mmoja wa hapa amejikuta katika hali ngumu ya kuhisi baada ya kihisia baada ya kungoja kwa miaka mingi mpenzi wake aachane na mume wake, jambo ambalo halijawahi kutimia licha yeye kuvunja ndoa yake mapema. Unaona, ushaipata ni huyu ni mtu alikuwa ameoa na mwanamke alikuwa ameolewa na wakapatana wakapendana in a way, na baada ya kupendana wakaagree kwa pamoja. Unakumbuka pale ambapo watu walisema wewe ndio uwe mke wako, mimi ni uwe kwangu, ndio uwe mtoto wetu, watoto wetu. Kwa hivyo mmoja akaenda akaua kwake, mwingine hakuua. So hapa huyu akaamua enda achana na mume wako na mimi niachane na mke wangu, tukuje tuoane. Alafu jamaa ameenda ametupa mke wake bila makosa, kwa sababu anapenda kamtu kingine hapa, anasema the grass is greener outside. Kwa hivyo ameenda ametupa kwake. Baada ya kurudi amengoja mwaka, miaka, huyu mwingine haachani na mume wake, ndio wanaganda kabisa, penzi ile shika kabisa. So afanyeje? Mjinga ndiye aliwae. Kwa hivyo wewe ulikuwa mjinga, karibu ya kwako, mwingine anatengeneza vya kwake. Wajinga ndio waliwao, achana nayo. Wacha kudanganywa tu ovyo ovyo na kuwa mjinga tu. Anyway, nilikuwa kule basi eneo la wapi? Eneo la Kwale mjini, nikavuka mpaka Nakuru mjini. Nakuru mjini kuna kipusa mmoja aliamrishwa na mmewe arudi ushago kukaa huko baada ya kujulikana ana jicho la nje. Inasemekana polo huyo hufanya kazi jijini humu na amekuwa akiishi na mkewe kwa muda. Anasema niligundua kila wakati nikienda kazi mrembo huzurura mitaani na tayari kazi na hana kazi. Yani jamaa alifika mahali akaoa, na baada ya kuoa akaacha mke wake ushago kidogo, na akaona hapana, nataka kuishi na mke wangu, akakuja kuishi naye mjini. Na baada ya kuanza kuishi na yeye, sasa mke amekuja amepata kumbe jicho la nje, yani ako na mpango wa kando. Jamaa akaangalia akaona tuko na watoto, sasa huyu anafanya nini? Na hapo ndipo akasema acha nirudishe ushago, angalau akae na mama huko, mama mchunge, maana nikienda kazini anabaki hapa kirandaranda. Najiuliza makosa ni huyu jamaa ama huyu jamaa muacha tu, ama what is happening? Mbona basi huyu mke amefika mahali si mwaminifu kwa ndoa? Mbona basi na wako naye hapa? Kwani jamaa anakuja jioni kama amechoka, anasema anaumwa na kichwa, ama huyu mwanamke tu naye ana kisirani ya kwake. Mtu ameenda kutafutia, alafu nawe pia unapeana vya kwake. Tabia gani? Anyway, kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka Kunda Kindu. Kunda Kindu kule Kitui, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alikiona cha mtema kuni aliporudi kwa mganga. Ni wapi? Kitui. Alirudi kwa mganga, jamaa anarudi kwa mganga kutaka arudishiwe pesa zake, akidai huduma za mganga huyo hazikumsaidia. Jamaa alikita kambi kwa mganga huyo akibeba fimbo na kutishia kumtwanga iwapo hatamrudishia pesa zake. Inasemekana kwamba jamaa huyo alipokuwa akiropokwa akitaka kumwadhibu mganga huyo, alikiona giza na kisha akaanza kushambuliwa na siafu. Yani umeenda kudai pesa kwa mganga, lazima mtandike, maana vitu zake hazijafanya kazi, alafu siafu zikamvamia. Ndiye akajua kweli wewe mganga. Nakwambia kwa mganga hamna msaada, msaada wa pekee unaye Mungu. Kwa hivyo tumkimbilie Mungu, atatusaidia. Acha na waganga, atakusaidia. Naam, kwa hivyo huyu alivuna nini? Alijua ajui. Nikitoka kule basi eneo la Kunda Kindu Kitui, na sijui kama siafu alimvamia tu, ilikuwa ni coincidentally ama ni mganga alimtumia, sijui. Nikavuka mpaka Nyali Mombasa. Nyali Mombasa, kidosho mmoja kule. Kuna kidosho mmoja wa hapa amefichua hofu yake kwamba huenda akatemwa na mpenzi wake endapo atagundua kuwa yeye ni socialite, kazi anayofanya kwa siri ili kujipatia pato ama kipato kizuri. Yani kipato chake anafanya kwa usocialite, kuwa socialite. Na mtu amemuoa na hajui. Na ndipo sasa wanasema katika uchumba, uchumba kazi yake nini? Angalau mjuane vizuri. Kwa hivyo huyu kumbe ameoa mtu na hamjui. So demu anaogopa mume wake akijua, hivyo ndio ndoa imeisha. Lakini sasa wewe si uache basi. Lakini anasema ndiye anapata pesa.
Sasa sijui utawasaidiaje ukiwa wewe. Nikimalizia basi nimalizie eneo la wapi? Inaitwa Kongasis kule Chepalungu, ambapo wachimba kaburi kule wa Kalameni waliochimba kaburi eneo hili waliteta vikali malofa walipojiunga nao wakikaribia kumalizia shughuli, kwani walijua walitaka kushiriki mlo wa spesheli. Unajua katika eneo lile Chipano, watu wakichimba kaburi huwa wanapewa chakula spesheli, maana wamefanya kazi. Kwa hivyo walipokuwa wakimalizia kuchimba kaburi, wamefanya kazi kubwa. Sasa ni kumalizia tu pale mwisho kulainisha na nini, kuna wajamaa wakajiunga nao wanataka kuwasaidia. Kumbe si kuwasaidia, wakajua kwamba hawa wanataka kujiunga nasi ndio wakule pamoja nasi. Wakamwambia tunajua haja yenu, kanyageni kubwa kubwa mwende. Wakakataa. Hey, mnakataa watu wakule pamoja nanyi. Surely. Anyway, ni katika pita pita za kwangu kuambia hata chakula kinaleta matatizo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, katika pita pita za kwangu. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM na kuambia subscribe, alafu click notification bell, nitakuwa vema zaidi. God bless you. Namalizia kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.